2018. Habari za asubuhi mtazamaji wa Bunge TV popote pale unapotegea sikio na kuelekeza macho yako jijini Dodoma, na ni matumaini yangu umeamka salama, buheri wa afya, tayari kulijenga taifa lako. Ninakukaribisha moja kwa moja katika matangazo ya Bunge. Kikao ni cha tano, ni mkutano wa 13, tungali katika bunge la 11. Vikao vingali vinaendelea hapa jijini Dodoma, ambapo tayari wabunge wamekwisha anza kuingia katika ukumbi wa bunge wakimsubiri kiongozi wa shughuli za bunge kuingia katika ukumbi huu na hatimaye basi kuanza ratiba ya siku ya leo. Na kwa mujibu wa ratiba ya leo inaonyesha shughuli za bunge zitaanza na dua ya kuliombea bunge na kuiombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kutakuwepo na hati za kuwasilisha katika meza ya spika, ambapo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itawasilisha taarifa ya mwaka ya hesabu za Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka 2016 2017. Tayari wabunge wanabadilishana mawazo hapo, na waona wabunge Godbless Lema na mbunge wa Rombo. Lakini ni kurejeshe nyuma kidogo mtazamaji wetu, utakumbuka wiki iliyoanza kikao cha kwanza cha bunge, serikali kupitia waziri wake wa fedha na mipango Daktari Philip Mpango aliwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2019 2020, na baadaye wabunge walipata nafasi kwa wiki nzima hii kuendelea kujadili na kuishauri serikali kama ambavyo kanuni zinaeleza au zinaelekeza wabunge kuishauri serikali katika mambo mbalimbali, na wameweza kufanya hivyo katika hatua zao za bunge, na baadaye tunatarajia kwamba siku ya leo watahitimisha hoja hiyo. Kiongozi wa shughuli za bunge ni Mheshimiwa Andrew Chenge, ndiye atakayekuwa anaendesha kikao hiki cha asubuhi ya leo, siku hii ya Jumatatu. Wakalimani wa lugha ya alama ni Habibu Upurute, ndio nitakayeanza naye. Mimi ni Victoria Patrick, ndio nitakayekuwa na kuendeshea kipindi hiki cha maswali na majibu hadi mwisho, na moja kwa moja nikualike katika dua ya kuliombea bunge, huku ukiendelea kutazama kwamba ile alama muhimu kabisa ya bunge ambayo ni siwa likiwekwa pale vizuri kabisa kuashiria kwamba muhimili huu wa bunge unaanza shughuli zake au unaendelea na shughuli zake hapa jijini Dodoma. Karibu katika dua ya kuliombea bunge.
Dua ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongeze hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa Bunge, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Namwona Naibu Waziri Mheshimiwa Ole Nasha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya mwaka wa hesabu za Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka 2016-17. The annual report and accounts for the University of Dodoma for the year 2016-2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Katibu.
Maswali.
Swali letu la kwanza kwa siku ya leo Linaulizwa na Mheshimiwa Hassan Elias Masala, mbunge wa Nachingwea, na linaulizwa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Swali la mbunge linasema Lindi ni kati ya mikoa iliyo nyuma kielimu. Sasa je, serikali ina mpango gani wa kuusaidia mkoa huo ili uweze kupiga hatua kielimu? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na naibu waziri Josephat Kandege anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Elias Masala, mbunge wa Nachingwea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha hali ya elimu mkoani Lindi, serikali imetekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo ifuatayo. Namba moja, kuongeza fursa ya elimu kwa watoto waliokosa kutokana na umbali wa kwenda na kurudi shuleni kwa kujenga shule shikizi 12 kupitia programu ya EQUIP-T katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015-16 hadi mwaka 2017-18. Programu hiyo imetumia jumla shilingi milioni 726,720,000 kujenga shule shikizi 12 kwenye wilaya zote sita za mkoa wa Lindi. Namba mbili, kupatia mafunzo walimu wote wa darasa la kwanza hadi darasa la nne stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KKK3, ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Namba tatu, kugawa vitabu 415,463 vya darasa la kwanza hadi la nne ili kuboresha taaluma. Namba nne, kuajiri na kuwapangia kazi walimu 180 katika mkoa wa Lindi kuanzia mwaka wa fedha 2016-17 na 17-18. Namba tano, kupeleka jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 77 na 39 kwenye halmashauri ya mkoa wa Lindi, kwenye halmashauri za mkoa wa Lindi kuanzia mwaka wa fedha 2015-16 hadi 2017-18 ambazo zimetumika kujenga madarasa 89, matundu ya vyoo 210, mabweni 12, bwalo moja la chakula na kukarabati shule 14. Vile vile katika kipindi hicho serikali imepeleka shilingi bilioni 1 milioni 951 laki 680 elfu 959 nukta 88 katika halmashauri ya mkoa wa Lindi kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za elimu asilimia 10, upangaji wa ikama ya walimu asilimia 20, ujenzi wa madarasa mapya asilimia 40 na ukamilishaji wa maabara na vyumba vya madarasa asilimia 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kushirikisha wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kutatua changamoto za elimu katika mkoa wa Lindi ikiwemo kudhibiti utoro wa wanafunzi na kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia.
Asante Mheshimiwa Masala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pamoja na hayo naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Katika wilaya sita zilizoko ndani ya mkoa wa Lindi, Nachingwea ni moja ya wilaya ambayo kijiografia ni kubwa sana, lakini pia ndiyo wilaya inaongoza kwa kuwa na shule nyingi za msingi karibu 105. Naomba kufahamu vigezo vilivyotumika kugawa hii fedha kwa ajili ya shule shikizi. Mahitaji ya wilaya Nachingwea ilikuwa ni shule 10, lakini wametoa shule 2 sawa na halmashauri zingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia Mheshimiwa Waziri anieleze upendeleo ambao anaweza kuutoa kwa wilaya hii. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujua moja ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu ni ukarabati wa chuo cha ualimu Nachingwea. Chuo hiki kimeshapokea wanafunzi wa diploma, lakini mpaka hapa ninapozungumza wizara imetoa maelekezo ya kuondoa wanachuo wote na kuwapeleka chuo cha Dakawa Morogoro. Ni sababu zipi ambazo zimepelekea wanachuo hawa kuondolewa katika wilaya ya Nachingwea wakati hawa wanachuo walikuwa wanasaidia kuboresha elimu katika maeneo yale? Asante sana.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hassan Masala, mbunge wa Nachingwea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Hassan Masala. Nilipata fursa ya kutembelea jimboni kwake na wilaya kwake, ni miongoni mwa majimbo makubwa, na mimi nimeenda nikajionea, tukatembea naye mpaka tukafika hata Kilimarondo kule. Anauliza, je, ni vigezo vipi ambavyo vimetumika katika kugawa ukilinganisha wilaya yake ni kubwa? Naomba kwanza nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge. Katika kupeleka vipaumbele tunazingatia jiografia halisi, na kwa ujumla kwa mkoa wa Lindi kwa ujumla wake ulikuwa na tatizo kubwa, na ndio maana katika swali lake la msingi anaongelea mkoa mzima. Kwa hiyo katika kupambana na tatizo la ufaulu duni na elimu duni kwa mkoa, kwa tumelitizama kwa picha ya mkoa mzima, na baada ya hapo tutaenda kesi to kesi na kulinganisha kwamba jiografia ya wilaya yake na jimbo lake ni kubwa. Hakika tutazingatia katika kutatua changamoto zilizo kwake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la pili anauliza chuo cha walimu ambacho kilikuwa tayari kishaanza kudahili wanafunzi kwa maana ya wanachuo, lakini sasa hivi kilichotokea ni kwamba wamehamishwa na kupelekwa Dakawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri majibu yakatolewa na mheshimiwa akaridhika. Naomba tukishamaliza kipindi hichi cha bunge, kipindi hichi cha maswali na majibu, ni vizuri tukawasiliana na mheshimiwa mbunge tukajua hasa tatizo ni nini, kwa sababu ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo ya kujifunzia yanakuwa salama, na tujue sababu ambayo imesababishwa mpaka wanachuo hao wakahamishwa na kupelekwa Dakawa.
Asante Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Kemi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Katika jitihada za mkoa wa Lindi kuboresha elimu yetu, tulipitisha mwaka jana katika kila kilo moja ya korosho tukate shilingi 30 kwa ajili ya kuboresha elimu. Na kwa halmashauri kama ya kwangu tulipata zaidi ya milioni 400 na jitihada hizi zilikuwa zinakwenda vizuri. Sasa kwa kuwa wote tunajua hali iliyotokea kwenye korosho, nini mpango wa serikali kuendeleza huu utaratibu mzuri ambao tulikuwa tumeshauanzisha, kwa sababu kwa hali iliyotokea kwenye korosho hatuwezi kuipata tena hii fedha. Sasa huu utaratibu utasimama na tulishaanza kwenda vizuri.
Asante. Majibu kwa swali hilo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Nape. Imepita jimboni kwake. Kwa ujumla wake, hamasa iliyo kwa wananchi wa mkoa wa Lindi inapokuja swala la kuchangia kwenye elimu si ya kutilia mashaka hata kidogo. Na uamuzi huo wa busara ambao wananchi walikubaliana kuhakikisha kwamba kuna kiasi ambacho cha fedha ambacho kinakatwa kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi makubwa ya elimu, hakika sisi kama serikali tutazingatia, kwa sababu azma ni njema na tutahakikisha. Ni vizuri Mheshimiwa Nape tusubiri. Najua kabisa anatamani korosho zinunuliwe, lakini na kile ambacho tulichokubaliana kwa ajili ya kupeleka kwenye swala la maendeleo na hasa elimu linatekelezwa.
Mheshimiwa Kemilembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali, lakini kuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa sayansi nchini. Kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2017-18 imeonyesha mkoa wa Mwanza, jimbo la Buchosa, kuna baadhi ya shule hakuna kabisa walimu wa sayansi, na tunategemea wanafunzi wetu wa kidato cha pili wafanye mitihani yao ya form 2 na wafaulu. Je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza walimu wa sayansi ili iweze kupatikana katika shule zote nchini?
Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Walimu wa sayansi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kemilembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba kuna upungufu mkubwa wa walimu wa masomo ya sayansi. Na chimbuko hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla ni tatizo ambalo limekuwa likiikabili dunia. Watoto wetu, vijana wetu wengi wamekuwa hawapendi kujifunza masomo ya sayansi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na mbunge atakuwa ni shahidi kwamba hivi karibuni tulikuwa tumetoa nafasi za ajira kwa ajili ya walimu wa sayansi, tukijua kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa walimu hao. Na popote pale fursa inapopatikana tutahakikisha kwamba tunaongeza walimu wa sayansi kwa maana ya hisabati, fizikia na mengine ya namna hiyo, Ili watoto wetu wajifunze sayansi, kwa sababu dunia ya leo bila kuwa na walimu wa sayansi hakika hatuwezi kushindana. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hii. Kadri bajeti inavyoruhusu, tutahakikisha walimu wengi wa sayansi wanaajiriwa ili wakafundishe watoto wetu.
Asante, tunaendelea Mheshimiwa. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Mata Ali Salum, mbunge wa Shaurimoyo, na linaulizwa kwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Swali la mbunge linasema wananchi wa Tanzania Zanzibar wanaposafiri kutumia boti hulazimika kuwa na vitambulisho ndio wauziwe tiketi. Hali hiyo inakuwa ni usumbufu. Serikali inatoa kauli gani kuhusiana na swala hili? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mata Ali Salum, mbunge wa Shaurimoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa watu wanaotaka kusafiri katika vyombo vya usafiri majini kuwa na vitambulisho wakati wa kukata tiketi na wakati wa kupanda chomboni ni utaratibu muhimu ambao unapaswa kuendelea kusimamiwa kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kulinda usalama wa abiria, mali, meli na uchafuzi wa mazingira. Aidha, ni wajibu wa nchi kama mwanachama wa Shirika la Bahari Duniani IMO kuzingatia viwango vya usalama wa abiria na ulinzi wa meli na bandari kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa kuhusu usalama wa meli na bandari, International Ship and Port Facility Security ISPS Code, ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeridhia na unasisitiza watu wote wanaoingia maeneo ya bandari yanayohusisha abiria wa ndani na wa kimataifa wajulikane kwa kupitia vitambulisho vyao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni kuhakikisha uzingatiaji wa sheria na kanuni za nchi ambazo zimetafsiri mahitaji ya mkataba ya kimataifa iliyoridhiwa na nchi mwanachama. Kanuni mahususi zilitengenezwa chini ya sheria ya usafiri majini. Kanuni hizi zinaelekeza kila mmiliki wa meli kutekeleza na kusimamia matakwa na kuhakikisha taarifa za msingi zinazohusu watu waliomo ndani ya chombo zinachukuliwa na kuachwa bandarini kabla ya meli kuondoka. Aidha, taarifa hizo sahihi hupatikana kupitia vitambulisho vya abiria. Na pia kuwa na kumbukumbu na takwimu sahihi za abiria wanaosafiri kwa vyombo vya majini ili kusaidia pindi itokeapo dharura. Taarifa hizo pia huhitajika na taasisi zingine kulingana na mahitaji kama vile vyombo vya ulinzi na usalama, makampuni ya bima, mamlaka ya udhibiti ulinzi na usalama majini, mamlaka ya usimamizi wa bandari na taasisi nyinginezo.
Asante Mheshimiwa Mata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa swala lake zuri ambalo amelijibu. Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza swala moja la nyongeza. Wako watu wengi hawana, ni Watanzania lakini hawana vitambulisho ambavyo vinahitajika kusafiriwa na wanakosa fursa hii muhimu ya kusafiri. Je, serikali inawaambia vipi wenye vyombo hivi vya usafiri ili hawa watu waweze kupata nafasi, fursa hii kuitumia ili waweze kutumia katika kusafiri? Asante Mheshimiwa.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Kwandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mata kama ifuatavyo. Nakubaliana na Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mbunge kwamba wapo watu wengi ambao hawana vitambulisho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi pia kwamba serikali imechukua hatua ya kuweza kufanya usajili wa wananchi wake bara na visiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya zoezi la usajili wa wananchi kukamilika, huu usumbufu ambao unatokea utatokea. Lakini pia nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuelekeza wamiliki wa vyombo kutokuwasumbua wananchi, kwa sababu ninatambua kwamba ziko hatua kadhaa ambazo zinaweza zikafanyika pale ambapo mwananchi anakuwa hana kitambulisho ili iweze kumtambua na kutokumpa usumbufu wakati akisafiri. Kwa hiyo nielekeze tu maeneo yote, na sisi kama serikali tutaendelea kufuatia kuhakikisha kwamba wakati serikali inafanya juhudi za kusajili wananchi wake, basi hapawi na usumbufu pindi ambapo wananchi wanasafiri kutoka aidha visiwani kuja bara au kutoka bara kwenda visiwani.
Asante Mheshimiwa ule Mafia huko. Mheshimiwa Dau.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru. Serikali kupitia wakala wa meli TASAC imeweka utaratibu wa vyombo vya usafiri vinavyosafiri kati ya Nyamisati na Kilindoni Mafia kupakia abiria 50 tu bila kujali ukubwa na uzito na uwezo wa chombo, jambo ambalo limepelekea kadhia kubwa sana, watu wengi kukosa nafasi na kulazimika kulala Nyamisati mpaka siku 4. Je, ni lini serikali itavipanga vyombo hivi kulingana na uwezo wake wa kubeba abiria badala ya kuweka flat rate kwa watu wote bila ya kujali uwezo wa chombo?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Elias Kwandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dau mjukuu wangu kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, anafuatilia sana hii hali ya usafiri wa kutoka Nyamisati kwenda Mafia. Na nafikiri pia Mheshimiwa mbunge uko na swali lako tutajibu nafikiri siku za hivi karibuni tutatoa maelezo ya kutosha, lakini niseme tu kwamba kama kuna usumbufu ambao labda kufanya wananchi wachache wengine wabaki kwenye eneo la Nyamisati, itabidi tuliangalie kwa macho mawili ili kutoa usumbufu. Wakati ule utaratibu wa kuwa na kujenga chombo cha kuwasafirisha wananchi kutoka Nyamisati kwenda Kilindoni Mafia na kutoka Mafia kurudi huku Nyamisati, wakati harakati za ujenzi wa chombo unaendelea, kwa sababu utachukua muda kidogo, huu usumbufu tuweze kuondoa. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutazungumza nipate kwa ufasaha namna ilivyo, tuweze kuchukua hatua ili huu usumbufu tuweze kuondoa wakati tunajenga chombo kingine.
Mheshimiwa, tuko nyuma ya muda, tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu, na linaendelea kuulizwa kwa wizara hiyo ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Swali la mbunge linasema kumekuwepo na ahadi ya ujenzi wa barabara kutoka Mpanda kwenda Kahama kupitia Kaliua, Uyoa, Ulyankulu na Ushetu inayoonekana mpango huu utachukua muda mrefu. Kwa nini serikali isijenge barabara hiyo hiyo kwa kiwango cha changarawe ama cha moram? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS inaendelea na kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina pamoja na uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mpanda, Ugala, Kaliua, Ulyankulu, Kashishi, Ushetu hadi Kahama yenye urefu wa kilomita 428 ikihusisha na usanifu wa daraja la Ugala ambapo kiasi cha shilingi milioni 912.979 kimetengwa katika mwaka wa fedha 2017/18 na mwaka 2018/19 kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitenga fedha kila mwaka kwa ajili ya matengenezo ya aina mbalimbali ya barabara hizi ili ziweze kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 390.083 na katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali ilitenga shilingi bilioni 1.238 kwa ajili ya matengenezo ya aina mbalimbali ya barabara ya Kaliua Uyoa hadi Makazi kwa kiwango cha changarawe. Aidha, katika mwaka wa fedha 2018/19 jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 361.97 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Kashishi Ulyankulu Kaliua hadi Lumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitenga fedha za matengenezo ya aina mbalimbali kila mwaka katika barabara ya Tabora Ulyankulu ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali ilitenga kiasi cha shilingi milioni 232.84 kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo kwa kiwango cha changarawe, na katika mwaka wa fedha 2017/18 na 2018/19 serikali imetenga jumla ya shilingi Bilioni 2 milioni 263.889 kwa ajili ya matengenezo ya aina mbalimbali pamoja na ujenzi wa kilomita 2.5 wa sehemu ya barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Asante Mheshimiwa Kadutu, Chifu Kadutu.
Asante mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Je, lini kazi hii ya upembuzi na usanifu itakamilika kwa barabara hiyo ambayo sehemu kubwa upande wa pili wa Mpanda kabla ya Ugala ni misitu mikubwa? Swali la pili, kwa kuwa mvua zimeanza kunyesha jimboni Ulyankulu na kwa kuwa barabara si nzuri, pamoja na serikali kutenga pesa hizo, lini matengenezo hayo yataanza? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Kwandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kadutu jirani yangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya upembuzi kama nilivyojibu katika swali la msingi, katika majibu yangu ya swali la msingi kwamba kazi hii inaendelea, na nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, amekuwa akifuatilia sana barabara hii muhimu kwa sababu eneo hili la Ulyankulu linazalisha mazao mbalimbali, lakini pia masoko yao wanayaweza kuyapata kwenye mikoa ya Shinyanga, mkoa wa Geita, na hii barabara imekuwa muhimu sana katika eneo lake. Lakini muhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kazi hii ya upembuzi yakinifu inaendelea kukabilika na hatua za manunuzi. Kwa hiyo ni kuombe tu uvute subira kwamba tunaweka msukumo mkubwa ili usanifu ukamilike, tuweze kupata gharama halisi za ujenzi wa barabara hii, serikali iweze kupata fedha za kuweza kujenga barabara hii. Kwa hiyo ni kuombe uvute subira, na saa nyingine hata baadaye tunaweza tukazungumza ili tuone wataalamu wamefikia hatua nzuri na lini watakamilisha, ili saa nyingine unaweza kuwa na majibu mazuri kwa wananchi wa Ulyankulu. Lakini kuhusu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ni kweli kipindi cha mvua kinakaribia na barabara hali sio nzuri. Kwa kwanza niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii aliyouliza katika eneo la Ugala, kazi ile ya kukamilisha michoro ya ujenzi wa daraja imeshakamilika. Tunatafuta fedha hii tuanze kuijenga, lengo barabara hii iweze kupitika. Lakini pia tumejiandaa, ziko hatua mbalimbali za manunuzi katika kuhakikisha tunaiboresha barabara hii, ziko hatua za mwisho. Fedha zipo, bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti litutengea fedha, tutahakikisha kwamba tunasimamia maeneo yote korofi kuhakikisha kwamba yanapitika wakati hatua za kuiboresha barabara hii katika kiwango cha lami inaendelea.
Asante Mheshimiwa Ritta Kabati. Mheshimiwa Hussein Ama.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais alipofanya ziara katika mkoa wetu wa Iringa alizindua barabara ya Great North Road inayotoka Cape Town kwenda Cairo na kuahidi kujenga kwa lami mchepuo ili kuchepusha magari makubwa sana yanayopita pita katikati ya mji ambayo yanahatarisha sana wananchi wa mkoa wa Iringa. Je, ni lini ahadi hiyo itatimia?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Elias Kwandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ritta Kabati kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu muda mrefu amefuatilia sana fidia za wananchi ambapo barabara hii ya mchepuo itapita. Mara nyingi sana amezungumza juu ya barabara hii, lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu katika eneo hili barabara inayopita tumelipa fidia za wananchi wote ambao walikuwa wanahitaji. Ilikuwa jambo muhimu sana ili sasa ujenzi wa barabara uweze kuanza kujengwa, na hata muda tuliotoa wa ziada kwa wananchi kujitokeza kama kuna shida yeyote ya malipo yao, hajajitokeza mwananchi ambaye amekuwa na malalamiko kuonyesha kwamba serikali imewatendea haki wananchi, imewalipa fidia eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, zile hatua za ujenzi sasa zinaendelea. Kama unavyojua hatua za manunuzi zinaendelea. Wakati wowote ujenzi wa barabara hii muhimu ya mchepuo ambayo itaondoa usumbufu mkubwa wa magari yaliyokuwa yanapita katikati ya mji wa Iringa tutakuwa tumeuondoa. Kwa hiyo tuko hatua nzuri, niwahakikishie wananchi wa Iringa na Mheshimiwa mbunge kwamba harakati zinaenda vizuri, na nimshukuru sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wakati wa ziara yake, kama ulivyosema mbunge, alitoa maelekezo ili fedha ipatikane kwa ajili ya ujenzi wa mchepuo huu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba sasa wakati wote tutaingia kazini kuhakikisha mchepuo huu unakamilishwa.
Asante Mheshimiwa Hussein.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa makao makuu ya wilaya ya Nyang'hwale yako kwenye mji wa Karumwa, na Karumwa pale ni barabara moja tu, na kuna msongamano mkubwa wa magari ambayo yanapita pale zaidi ya magari 200 kwa kutwa, lakini vumbi linatimka sana. Je, serikali iko tayari kutujengea kilomita 2 za lami ili kuweza kupunguza hatari ya maambukizi kama vile TB kutokana na vumbi?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hussein mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia sana hii barabara, hasa hasa hii barabara ambayo inaweza kuunga mpaka Kashishi, na juzi nilijibu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kile kipande kingine cha kuwaunga wananchi wa Nyang'hwale na makao makuu yao. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, juhudi za Mheshimiwa mbunge zimekuwa akizifanya muda mrefu, ametuwezesha kujenga kama kilomita 4.2 kupunguza hii aina ya kadhia ambayo anaizungumza juu ya vumbi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, unafahamu tumeanza kujenga maeneo ambayo yamekuwa na usumbufu. Tumepata kilomita 4.2. Kwa hiyo nikuhakikishie tu tutalitazama vizuri, tukipata fedha hizi kilomita 2 ambazo anazungumza Mheshimiwa mbunge, wala usio na wasiwasi, tutaondoa hili vumbi, lakini pia kutoa usumbufu ambao wananchi wanaopata katikati ya mji, hasa hasa eneo hili ambalo umelitaja la Kalumwa.
Asante Mheshimiwa, muda wetu sio rafiki, tunaendelea na swali linalofuata.
Asante sana.
Linaulizwa na kwa wizara hiyo hiyo linaulizwa na Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba.
Mbunge anauliza barabara ya Mtwara kuelekea Newala hadi Masasi imetengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 50 kwa kiwango cha lami kutoka Mtwara hadi Mnivata. Je, ni lini ujenzi huo utaanza? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na Naibu Waziri Elias Kwandikwa anaendelea kutoa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Mtwara Masasi Newala yenye urefu wa kilomita 210 ikiwemo na daraja la Mwiti tangu mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imepanga kuijenga barabara hii kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni sehemu ya barabara ya Mtwara Mnivata kilomita 50 ambapo ujenzi wake ulianza tarehe 17 Aprili mwaka 2017 na unategemea kukamilika tarehe 17 Januari mwaka 2019 kwa gharama ya shilingi bilioni 89 milioni 591.008. Aidha, serikali imeendelea kutenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo, ambapo katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya barabara iliyobaki ya kuanzia Mnivata Newala hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 160 itajengwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ni kweli ujenzi umeshaanza, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ahadi ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wakuu wa serikali kwamba kutakuwa na wakandarasi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo napenda kupata kauli ya serikali. Je, ni lini ujenzi awamu ya pili kutoka Mnivata kwenda Tandahimba, Newala hadi Masasi ujenzi huu utaanza? Swali langu la pili ni kuwa mkandarasi anayejenga kutoka Mtwara hadi Mnivata spidi yake ni ya kusuasua, na sababu kubwa ni kwamba hajalipwa. Je, ningependa kupata kauli ya serikali, ni nini kimefanyika kwa mkandarasi huyo? Ameshalipwa malipo yake?
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Elias Kwandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abdalla Chikota kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu nimpongeze Mheshimiwa Chikota kwa namna anavyoshirikiana na sisi, kwa sababu nilivyotembelea kuiona ujenzi wa barabara hii kutwa nzima nilifanya naye kazi.
Na mambo mengi ambayo pia alitoa ushauri tumeendelea kuyazingatia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze sana na endelea na moyo huo huo. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kuijenga barabara hii mpaka Masasi unaendelea na kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, barabara hii utekelezaji wake uko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ahadi ya Mheshimiwa Rais, na sisi tunatambua kwamba ile kiu iliyopo kwa wananchi kuweza kuwasaidia, kwa sababu barabara hii ni ndefu sana na imekuwa na usumbufu mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Chikota, usiwe na wasiwasi, sisi tunaendelea kutafuta fedha. Pale tutakapopata fedha tutaweza kwenda kufanya awamu nyingine ya pili ili tuweze kuendelea kupunguza urefu wa hii barabara. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko hatua mbalimbali zinachukuliwa ili yale maeneo yaliyokuwa korofi kuhakikisha kwamba tumeyaboresha. Yako maeneo yana mipangilio ya milima ambayo kuna miteremko mikali na kona kali. Mheshimiwa Mbunge, utakubaliana mimi, tulivyokuwa pamoja tuliona na tumepata fedha kwa ajili ya kuboresha maeneo hayo. Kwa wakati tunaendelea kuongeza awamu nyingine kwenye ujenzi wa barabara hii, lakini maeneo yote korofi ikiwepo sehemu ambazo za hatari za madaraja tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini jingine Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza juu ya spidi ya mkandarasi ambaye anajenga barabara kutoka Mtwara Mnivata. Sisi kama wizara tumeendelea kufanya ufuatiliaji mzuri ili kuhakikisha kwamba matatizo ya mkandarasi yanaondoka, kwa sababu sio swala la fedha peke yake. Kulikuwa pia na saa nyingine kuna uzembe fulani unatokea pale kwamba wakati mkandarasi kila akiwasilisha certificate alikuwa analipwa, lakini ilikuwa haiendani na kasi ya malipo anavyolipwa. Kwa hiyo utaona kwamba asilimia kwa mujibu wa ujenzi kwenye malipo ilikuwa ni kubwa kuliko kazi yenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kulisimamia hii. Kwa hiyo hii ana hivi karibuni Mheshimiwa Waziri alipita eneo lile ili kuhakikisha kwamba tunaweka msukumo wa kipekee barabara hii iweze kukamilika hizi kilomita 50. Na sisi tuhakikisha kwamba katika kipindi ambacho mkataba unasema hapatakuwa na sababu ambayo sio ya msingi ya kuchelewesha ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo niendelee tu kutoa maelekezo na kumuonya mkandarasi asitafute sababu. Sisi tunaendelea kumlipa kadi certificate zinavyokuja. Barabara hii wananchi wanaisubiri, aongeze kasi, na kila wakati Mheshimiwa Mwenyekiti tutaendelea kuangalia eneo hii kuhakikisha kwamba barabara kasi inaendana na ulipaji wake wa fedha.
Asante. Napenda majibu ya nyongeza yawe mafupi na maswali yawe mafupi ili wengine wapate nafasi ya kuuliza, na mimi sitaongea sana. Mheshimiwa Chegeni, Mheshimiwa Malapo Tunza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri na kwa kazi ambazo wizara hii ya ujenzi inafanya, Mheshimiwa Rais aliahidi kujenga barabara kwa kiwango cha lami, barabara ya Nyashimo Ngasamo Dutwa, ambapo ndio vilevile jimboni kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Nitaka tu kujua kwamba utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii unategemewa kuanza lini?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Tena unihakikishie, maana na mimi unajua tena huko huko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chegeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Chegeni amekuwa akifuatilia sana barabara hii ya Shimo kwenda Dutwa. Na nafahamu na hivi karibuni una swali ambalo umeuliza juu ya barabara hii na barabara zingine. Ni kuhakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ni dhamira yetu kama serikali kutekeleza ahadi za Mheshimiwa Rais, lakini ni dhamira yetu kutekeleza pia maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni lini hasa tarehe siwezi kuitaja Mheshimiwa Mbunge, nikuombe tu saa nyingine hata baadaye tunaweza tukateta ili na mimi nitafute taarifa za kina ili na wewe utakapokuwa ukiwapa maelezo wananchi wa jimboni kwako ili angalau tuwe na data za uhakika. Kwa hiyo nikuombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tutateta ili tuweze kuona hasa hasa kwenye mpango mkakati wetu tumeiweka namna gani. Lakini kikubwa tu kwamba ahadi za Mheshimiwa Rais tunaendelea kuzitekeleza kama nilivyosema hivi karibuni kwamba ziko ahadi ni nyingi, ziko nyingi ambazo tumeshazitekeleza 100%, ziko zingine ziko na hatua kadhaa za utekelezaji na zipo nyingine ambazo ziko kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tuonane ili niweze angalau kuzungumza tuone kwa usahihi hali hii ya barabara hii ya Nyashimo kwenda Dutwa.
Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Hicho kipande cha kutoka Mtwara mpaka Mnivata cha kilomita 50 ukisoma humu kwenye mpango mpaka sasa hivi ni 30% tu ndo imejengwa, na Mheshimiwa Waziri anasema itakamilika 2019. Mimi nataka tu kujua kama imeanza kujengwa tangu 2017 Mpaka leo ni asilimia 30 mpaka 2019 Januari. Ni muujiza gani wanaotaka kuutumia ili hiyo barabara iwe imejengwa?
Asante. Majibu kwa swali hilo la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Malapo kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa bajeti ambayo tunaendelea kuizungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, imeonyeshwa kwamba barabara hii iko 30%. Lakini ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jibu langu nimesema kwa mujibu wa mkataba barabara hii inatakiwa iwe imekamilika hapo mwakani. Ziko taratibu Mheshimiwa Mwenyekiti za namna tunavyoweza kumanage mkataba. Ndio maana kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi Mheshimiwa Mwenyekiti, la nyongeza kwa Mheshimiwa mbunge aliyeuliza swali lake la msingi, nimesema kwamba Mheshimiwa Waziri alitembelea eneo hili hivi karibuni kwa lengo la kuangalia sasa hiyo miujiza, yani kwa maana ziko taratibu ambazo tunazitazama kama ilivyo katika sheria. Kwa hiyo kama italazimika saa ingine kumuomba mkandarasi aweke subcontractor pale ili kuhakikisha barabara hii inakwenda kwa kasi iweze kwenda, lakini kifupi ni kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu tunaendelea kuhakiki kwamba lile jambo ambalo lilimchelewesha kama litakuwa liko aligned na sheria linakubalika, tutakuja na marekebisho kama ilivyo katika taratibu zilivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tutamjulisha Mheshimiwa mbunge pale kama marekebisho tutayafanya kwa mujibu wa taratibu kwamba dhahiri kwamba ni lini barabara hii itakamilishwa, lakini kimsingi sisi kama serikali hatutaruhusu sababu ambazo sio za msingi za kuchelewesha ujenzi wa barabara.
Mheshimiwa Yahya Masare. Yahya Masare.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi hii nami niulize matatizo yaliyoko huko barabara ya Mtwara Newala Masasi yanafanana kabisa na barabara ya Mkiwa Itigi hadi Noranga kilomita 56.9 ambazo serikali imeahidi kuzijenga kwa kiwango cha lami. Je, ni lini sasa mradi huu utaanza?
Asante. Ni lini mradi huo kutoka Mkiwa utaanza?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masare kama ifuatavyo. Zimeshaanza, Mheshimiwa mbunge anafahamu, tumezungumza mara nyingi kwamba tuko kwenye hatua ya manunuzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba watakapokamilisha hatua za kutengeneza mikataba, kipande hiki cha barabara kitaanza. Lakini niseme tumeshaanza kuunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Mbeya, na Mheshimiwa mbunge anajua kwamba tumekuwa tukiwa na mpango wa baadhi ya maeneo tumeshaanza kujenga. Kwa hiyo kuna ule upande wa Mbeya kuja Itigi tunaendelea kujenga, lakini na upande wa kutoka Itigi kwenda Mbeya tunaendelea kujenga. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba uvute subira, lakini muda wowote mkataba utasainiwa, kazi ya ujenzi wa kipande hiki cha barabara Mkiwa Itigi Noranga kitaanza.
Asante. Mheshimiwa Martha Mlata, Mheshimiwa Sanzo Gwako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda tu kumuuliza naibu waziri kwamba wananchi wanaotumia barabara ya Sipuka kutoka Singida Ndago hadi Kizaga wamesubiri sana hiyo ahadi kwamba mnatafuta mkandarasi kwa ajili ya kwenda kuanza kuweka lami. Sasa naomba uwape jibu, maana hawana taarifa nini kinaendelea. Hiyo barabara inaanza kujengwa lini kwa kiwango cha lami? Asante.
Asante. Majibu kwa kifupi tu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Ni lini tu mtapata fedha kuanza kuijenga?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mlata kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mlata, nikupongeze sana kwa sababu barabara hii muhimu sana umekuwa ukifuatilia. Maanake ulikuwa kila wakati anazungumza juu ya ujenzi wa daraja la Sibiti. Lakini niseme tu kwamba tunatafuta fedha, tukipata fedha ujenzi wa kipande hiki utaanza ili kutuunganisha na eneo hili la daraja la Sibiti. Lakini kitu kizuri ambacho niwafahamishe wananchi na Mheshimiwa mbunge ni kwamba baada ya Rais kutuwekea jiwe la msingi katika ujenzi wa daraja la Sibiti ambao ni sehemu ya muunganiko wa barabara, Mheshimiwa mbunge unauliza kwamba sasa tuna kilomita 25 ambazo zitaongezwa pale ili sehemu korofi yote tuwe na kipande cha lami. Kwa Kwa hiyo hizi ndio taarifa mpya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge uzichukue ili wananchi wajue kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha sasa wananchi wa Singida tunawaunganisha na mikoa ya Simiyu, mikoa ya Shinyanga, mkoa wa Mwanza kupitia katika daraja la Sibiti, ikiwa barabara hii muhimu ya kutoka Sepuka Ndago Kizaga. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara anayouliza ni hii ambayo inapita kuja kwenye jimbo la Mheshimiwa Mwigulu. Na tunaendelea na usanifu Mheshimiwa Mwenyekiti wa barabara hii. Yaani wewe radhi, nilikuwa nafikiri barabara imekuwa ikipigia kelele muda mrefu. Tunaendelea na usanifu, tutafanya usanifu wa barabara hii. Bunge hili limepitisha milioni 200 kwa ajili ya usanifu wa kipande cha barabara. Kwa hiyo barabara hii baada ya usanifu tu Mheshimiwa mbunge, tutajenga barabara hii ili tuende kutoka eneo la Kizaga. Na mimi barabara hii nilitembelea kuiona usumbufu wananchi walipata wakati wa mvua.
Asante Mheshimiwa Sanzu kwako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nilikuwa naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri, barabara ya Uvinza Malagarasi Darajani ina fedha za mfuko wa Kuwait Fund, na huu ni mwezi wa 5 tangu fedha hizo zinakaa hazina. Ni kwa nini barabara hiyo haijaanza kujengwa?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Elias Kwandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Sanzu Gwako ndugu yangu, maana tuna undugu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu Mheshimiwa mbunge kwamba fedha za Kuwait zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha ili sasa tuweze kuiunganisha vizuri mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora. Na ni kweli fedha zipo, lakini tulichelewa kwa sababu ya zile logistics za upande wa handling ya VAT baada ya mabadiliko ya sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na sasa baada ya maelekezo na taratibu kukamilika, wakati wote kwamba ujenzi utaanza, lakini na unafahamu hata kile kipande ambacho hakikuwa na fedha, utaratibu wake wa kutangaza kazi, kwa maana sasa ile barabara sasa kutoka Tabora mpaka Kigoma tunaikamilisha ili iungane na kile kipande kinachokutoa wewe kutoka Kidahwe kwenda Kasulu, tunakwenda mpaka Nyakanazi. Kwa hiyo barabara yote hiyo iko na commitment mheshimiwa. Jambo zuri nilisema ili wananchi wa Kigoma wafahamu. Sasa hii barabara muda mrefu imekuwa na kiu, sasa dawa yake imepatikana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Hamad Salim Ali, mbunge wa Kojani, na linaulizwa.
Swali la mbunge linasema Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ni jeshi linalojumuisha sehemu mbili za muungano. Je, ni vigezo gani vinatumika kuajiri vijana katika Jeshi la Ulinzi la Tanzania? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Daktari Hussein Mwinyi anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hamad Salim Maalim, mbunge wa Kojani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo vinavyotumika kuajiri vijana katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kwa mujibu wa kanuni ya 5.01 ya Kanuni za Majeshi ya Ulinzi, juzuu ya kwanza utawala, kifungu cha kwanza kinachoelezea kuhusu sifa za kuandikishwa, na sifa hizo ni hizi zifuatazo. Kwanza, awe raia wa Tanzania. Pili, asiwe mwanachama wa chama chochote cha siasa. Tatu, awe na tabia nzuri. Nne, awe na umri usiopungua miaka 18 na tano, kutimiza masharti mengine yote ambayo mkuu wa majeshi ya ulinzi anaweza kuyatoa.
Asante Mheshimiwa Hamad Salim Maalim.
Asante mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri amesema hapa kwamba vigezo vinavyotumika ni vitano hivi. Katika vigezo hivi hakuna kigezo kwamba kijana lazima amepitia JKT au kule kwetu Zanzibar amepitia JKU. Je, kigezo hichi hakimo katika kuwateua vijana kuingia katika jeshi? Swali la pili, katika vigezo alivyovitaja alisema kwamba asiwe mwanachama wa chama chochote cha siasa, lakini kule kwetu Zanzibar au Pemba, hususan Pemba, vijana wetu wanapokwenda kufanya usaili wa jeshi hudaiwa kadi za chama. Je, wanaofanya hivi ni kosa? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Maalim kama ifuatavyo. Kuhusu kigezo cha kwamba kijana awe amepita JKT au JKU, hicho ni kigezo kipya. Ile kanuni niliyoisoma ni kanuni ambazo zimewekwa miaka mingi iliyopita, lakini hivi karibuni tumeamua kwa makusudi kwamba vijana wote ambao watakuwa wanaajiriwa katika majeshi yetu wawe wamepitia JKT au JKU. Kwa hivyo hicho kigezo kipya kipo na ndivyo tunavyofanya, na sio jeshi peke yake, ni vyombo vyote vya ulinzi na usalama wanalazimika sasa kuajiri vijana waliopitia JKT au JKU. Kuhusu swali la pili kwamba kigezo kinasema asiwe mwanachama na huko Pemba watu huwa wanadaiwa kadi, hili sina uthibitisho nalo. Mheshimiwa kama anao ushahidi atuletee, lakini sisi katika vigezo vyetu hili la wanachama inavyotakiwa hasa asiwe mwanachama wa chama chochote.
Asante, tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Rhoda Edward Kunchela, mbunge wa viti maalum, na lina
Swali la mbunge linasema, ni lini mradi wa ujenzi wa soko la kimataifa utaanza katika mkoa wa Katavi? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Anthony Mavunde anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rhoda Edward Kunchela, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua za awali za ujenzi wa soko la kimkakati linalotegemewa kujengwa katika mkoa wa Katavi umekwisha anza kwa kutambua eneo na wananchi wanaoishi katika eneo husika ambao wameridhia kupisha ujenzi wa soko hilo. Hatua inayofuata ni serikali kulipa fidia kwa wananchi baada ya kufanya tathmini ya eneo hilo. Katika mwaka 2018 mwaka 2019 halmashauri imetenga kiasi cha shilingi milioni 44 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na kuandaa andiko la mradi kwa ajili ya kuomba fedha za ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo linalotegemewa kujengwa soko linazungumziwa lipo katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda, tarafa ya Karema, kata ya Karema, kijiji cha Itetemia katika ukanda wa Ziwa Tanganyika.
Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Katavi wafanyabiashara hasa wa soko la Busogwe, soko kuu na soko la Mpanda Hoteli wanasumbuliwa sana kutozwa kodi na kulazimishwa kusaini mikataba. Serikali ina mpango gani kwenda kuhakikisha wafanyabiashara hawa ambao ni walipa kodi wanakuwa katika mazingira mazuri ya kufanya biashara? Swali langu la pili, changamoto iliyoko Mpanda iko pia katika halmashauri ya mji wa Kahama ambapo wafanyabiashara wamehamishiwa katika soko la Dodoma, lakini soko lile lina miundombinu hafifu, hakuna barabara, hakuna umeme, wanashindwa kufanya kazi zao na wanapoteza pesa nyingi na kodi kwa taifa. Serikali ina mpango gani kuboresha mazingira ya soko la Dodoma ili wafanyabiashara waweze kufanya kazi na kuingizia pato taifa? Asante.
Asante. Majibu kwa kifupi kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Salome Makamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira ya serikali kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara kufanya biashara zao pasipo vikwazo vyovyote. Kwa mazungumzo aliyosema Mheshimiwa mbunge, kama serikali tutafanyia kazi na kuyafuatilia, lakini pia nitoe rai katika mabaraza ya biashara ya wilaya na mkoa husika waweze kufuatilia na kutatua changamoto hiyo ambayo iko ndani ya mkoa husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili la soko la Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli halmashauri imetenga eneo ambalo limewaweka wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo ambalo linaitwa Dodoma, na hivi sasa kwa mujibu wa maelekezo ya mkuu wa mkoa nguvu zote zinaelekezwa katika eneo hilo ili kuelekea miundombinu rafiki na pia kuwafanya wananchi wote wa eneo hilo waende kununua bidhaa katika soko la Kahama la Dodoma ili kulijengea uwezo na kuongeza idadi kubwa ya wateja. Kwa mpango wa serikali hivi sasa Ni kuhakikisha kwamba eneo hili linaboreshwa kupeleka miundombinu rafiki pamoja na nishati ya umeme, lakini vile vile kuweka utaratibu kwamba wanunuzi wote wa bidhaa mbalimbali waende katika eneo la Dodoma kwa ajili ya kupata mahitaji yao. Ndio mpango wa kukuza soko hilo la Dodoma katika eneo la Kahama.
Asante Mheshimiwa Gashaza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Katika jimbo langu la Ngara upo mradi wa ujenzi wa soko mkakati eneo la Nzaza kata ya Kabanga ambalo soko hili lilitakiwa kukamilika mwaka 2014, lakini mpaka sasa hivi limetelekezwa, linazidi kuchakaa, gharama za ujenzi zinazidi kuongezeka. Ni lini serikali itaweza kukamilisha soko hili muhimu ambalo ni muhimu kwa wakulima na wafanyabiashara wa jimbo la Ngara?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Gashaza mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira ya serikali kuona masoko yote na miundombinu yote inakamilika ili shughuli za wafanyabiashara kutumia masoko hayo ianze mara moja. Nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kulifuatilia ili kazi hii ikamilike mapema na wananchi wa Ngara wanufaike na ujenzi wa soko hilo.
Asante Dr. Mary Nagu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuniona. Naomba niulize swali moja na kushukuru serikali kujenga soko la kimataifa Hanang pale Endagau, na vile vile kwa Mheshimiwa Jenista kutembelea soko lile. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujua kwamba kama serikali itaona umuhimu wa kujenga miundombinu yote hasa mizani ya kupima mazao kusudi soko lile lifanye vizuri, kwa sababu limezungukwa na maeneo mengi ambayo yanalima nafaka kwa wingi na kwa tija iliyo kubwa. Asante.
Haya, asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mary Nagu mbunge wa Hanang kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli soko hilo limetekelezwa chini ya mradi wa MIVARF chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, soko hilo lina maana kubwa sana kwa wakazi wa Hanang, na kama serikali itaendelea kuboresha mazingira ili hayo mahitaji ya Mheshimiwa mbunge ya kuongeza miundombinu ya ziada yaweze kukamilika na wananchi wafurahie uwepo wa soko hilo. Kwa hiyo nimwahidi tu kwamba kama serikali tunaona umuhimu wa kufanya hivyo na kazi hiyo iko njiani itatekelezeka.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, nawasihi tena, tuko kazini. Mnaposhauriana mshauriane kwa sauti ya chini, na humu ndani tunataka tusikilize majibu yanayotolewa na serikali. Nilitaka kumuuliza mbunge mmoja yaliyosema na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, atuambie kwa kifupi majibu alikuwa ni nini, maana naona walikuwa busy na mambo mengine. Tunaendelea. Swali linalofuata ni kwa wizara hiyo hiyo, linaulizwa na Mheshimiwa Hawa Abdurahman Ghasia, Mheshimiwa mbunge wa viti mbunge wa Mtwara Vijijini. Samahani sana.
Swali la mbunge linauliza, je, kuna mkakati gani wa kuendeleza viwanda katika mji wa Mtwara na halmashauri ya wilaya ya Mtwara? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Anthony Mavunde anatoa jibu la serikali.
Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu kwa niaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Abdurahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo ya serikali kwa sasa ni kuhakikisha kuwa malighafi zinazopatikana kila mkoa zinaongezwa thamani kabla ya kuuzwa, yakiwemo mazao ya kilimo. Hivyo, wizara yangu imekuwa ikihamasisha sekta binafsi kuwekeza katika ujenzi wa viwanda katika maeneo ambayo malighafi za kutosha zinapatikana. Kwa upande wa mkoa wa Mtwara, mkakati wa serikali ni kuhamasisha sekta binafsi kuweka Mkakati kuwekeza katika fursa zilizopo Mtwara zikiwepo uongezaji wa thamani gesi asilia, korosho, ufuta na mengine. Kuhusu uongezaji thamani gesi asilia inayopatikana Mtwara, serikali imehamasisha uwekezaji katika kiwanda cha mbolea kitakachojengwa eneo la Msanga Mkuu, Mtwara Mikindani. Kinachosubiriwa sasa ni kufikiwa makubaliano ya bei ya gesi asilia kati ya serikali na wawekezaji wa mbolea. Aidha, serikali inaendelea kufuatilia viwanda vyote vilivyobinafsishwa vilivyopo mkoani Mtwara ili kuhakikisha vinafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia mamlaka ya EPZ inahamasisha uwekezaji katika maeneo maalum ya uwekezaji. Juhudi za pamoja za kuboresha mazingira katika eneo la Mtwara Freeport kwa kujenga miundombinu ikiwemo ya barabara na umeme unatosheleza ili kuvutia wawekezaji zinaendelea. Naamini Mheshimiwa mbunge atashirikiana na wizara na halmashauri yake katika kutafuta wawekezaji hao kupitia makongamano ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kutoa fursa hii kuwapongeza wakuu wa mikoa na wilaya kwa juhudi wanazozifanya kwenye kuhamasisha uwekezaji wa viwanda katika mikoa yao.
Asante Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa mbunge, kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kwanza kufanya masahihisho. Msanga Mkuu haipo Mtwara Mikindani. Msanga Mkuu iko Mtwara, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, na mbunge wake ni Hawa Abdulrahmani Ghasia. Baada ya masahihisho hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili ni mara kama ya tatu najibiwa ndani ya Bunge, na kuhusu swala la kiwanda cha mbolea tangu mwaka 2012 majadiliano na mwekezaji yanaendelea, na kiwanda hicho halmashauri za Mtwara pamoja na mkuu wa mkoa wa Mtwara kipindi hicho walishirikiana kumtafuta mwekezaji huu. Sasa je, majadiliano hayo ambayo yamechukua zaidi ya miaka 4 yanategemea kukamilika lini? Na swali la pili, kitendo cha kuchukua muda mrefu kukamilisha majadiliano ambayo halmashauri za mkoa wa Mtwara zilijiweka pamoja na kutafuta mwekezaji na kuingia nayo ubia hayajakamilika, hamuoni kama mnatukatisha tamaa ya kuweza kutafuta wawekezaji wengine?
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Kalemani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake ya msingi katika swala la Mheshimiwa Hawa Ghasia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Hawa Ghasia kwa kweli katika ufuatiliaji wake tangu mwaka 2012 katika swala hili la kiwanda cha petrochemical na mbolea kule Mtwara. Lakini kuhusiana na masuala yake mawili ya nyongeza, ningependa kumpa ufafanuzi mfupi sana Mheshimiwa Hawa Ghasia kwa heshima wananchi wa Mtwara pia. Kwanza, pamoja na kumpongeza, ni lini taratibu za majadiliano zitakwisha? Kwanza ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa Hawa Ghasia kwamba maendeleo yanakwenda vizuri sana. Kilichochelewesha ni kwamba tangu mwaka 2013 kampuni nyenza ambao ni Ferrosto ambao wanafanya biashara inayofanana walikuwa kimsingi wameingia makubaliano na serikali kupitia TPDC kwa bei ambao walikuwa dola 3.83, lakini baadaye waliona kwa upande wa kibiashara haiwalipi. Kwa hiyo wakaomba wapunguziwe kwa kuwekewa ruzuku ya serikali. Ndio mambo ambayo sasa bado tunaendelea kujadiliana nao wawekezaji wa Ferrosto. Na hawa wawekezaji wa Helm ambao wako Mtwara kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, wao wanatazamia sasa tukishakamilisha majadiliano pamoja na Ferrosto, nao sasa watatumia hiyo kama mfano wa kuendelea majadiliano yao kati yao na serikali. Kwa hiyo tunakwenda vizuri Mheshimiwa Hawa Ghasia, mara baada ya kukamilisha uwekezaji huu utaendelea katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala lake la pili kwamba imechukua muda mrefu na inaweza kukatisha tamaa wananchi wa Mtwara. Kwanza nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge na nimpongeze, mazingira ya uwekezaji katika mji wa Mtwara na Lindi kwa sasa hivi ni mazuri sana, hasa baada ya kupeleka umeme wa gridi ya taifa kutoka Dar es Salaam mpaka Lindi na Mtwara tangu mwezi Mei. Wawekezaji wengi wanaendelea kuja, na hivi viwanda viwili kwa sababu tunaendelea na majadiliano, ni matarajio yetu yatafikiwa mwafaka na wananchi wa Mtwara wataendelea kuwekeza zaidi.
Asante Mheshimiwa Injinia Chiza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri swali hili. Kwa kuwa sasa serikali imeweka mbegu za mafuta na hususan mchikichi katika mazao kipaumbele katika taifa letu, Na kwa kuwa katika mkoa wa Kigoma sasa hata mise inayotumika katika viwanda vya kutengeneza sabuni nyingine inatoka nchi jirani ya Burundi. Je, sasa serikali imejipanga